Shukuru Mungu. Umenifuta machozi ambayo nimelia kwa muda mrefu. Mimi kama mama, kwa kawaida mama akizaa mtoto anatakiwa afikishe miezi 9 au 8 au 10, basi akizidi au amefika basi mwaka hata na mwezi mmoja anatembea. Lakini mimi nimelia kwa muda mrefu, nilikuwa nikililia Mungu, mwanangu amekaa mwaka na miezi 8 ndio mwanangu anakuja kunyanyua mguu kutembea. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilitamka nikaambiwa mtoto utambeba sana, lakini mimi nikamwambia Mungu, wewe Mungu wa urejesho, mimi sitambeba mtoto, utambeba wewe Yesu Kristo wa Nazareti. Namshukuru Mungu, mwanangu sio wa kutembea tena, anakimbia. Namshukuru Mungu kwa maombi yenu. Mungu abariki sana wana urejesho. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kweli, maana nimelia kwa muda mrefu sana, nilifika hatua nataka kujiua, nilifika hatua nataka kujichoma kisu kwa sababu nimekuwa ni mtu wa mateso. Mtoto namkalisha tu amekaa hapo hapo, lakini yuko Mungu mahali hapa.
Haleluya, haleluya! Furaha ikizidi, unajua siku moja aliniambia kuna watu wametamka mtoto hatatembea, lakini kasema atatembea kwa jina la Yesu. Na niliweka mikono yangu juu ya huyo mtoto, na huyo mtoto atakuwa ni mtu mkubwa.
Amen.
Mungu Baba utendee makubwa mtoto huyu, naweka mkono ndani yake tena kwa awamu nyingine, nazingira kwa moto maisha yake, chochote kinachotumwa juu yake kikakutane na uharibifu, kikaharibiwe. Kuanzia sasa akakuwe katika kimo na akili, na ukamkinga na kila maadui. Utukufu ni wako Mungu, na mama yake ukamtunze, ukamlinde, na baraka zako zikawe juu yake. Kila atokalo Bwana ukalitimize pamoja na uzao wake, katika jina la Yesu, amen, amen.